Awanangu nimegaili. Nimegaili. Kwanza nimegaili kufa, nimegaili kujiua, nimegaili kufa. Kwanza wenguo kama na bana kavipi chane mpaso hapo hapo ulipo simama kavipi weka kituo, si unajua mwenye geto uaga kosi funguo, una hatari bwana. E bwana, ni Dudu Dulla Makabila King of Singeli, unaangalia DailyNews au sio bwana? Usikose mzee baba. Hatuwezi kwenda na wewe sababu jaula. Hawanangu niwaambie, niwaeleze, we maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Oya. Mwanamke wangu anajuaga mimi ni changu doa zamani. Napenda na wanawake wenye hela. Ukinia upate vibibi utapata vibibi. Na Salamu, mna mpango gani na mimi?
Moja kati ya mziki unaofanya vizuri sana hivi sasa ni mziki wa Singeli. Yaani namaanisha msanii yote wa Singeli anapopanda kwenye stage basi kuna maajabu utayaona. Lakini ukiachana na hivyo, nyimbo ambayo hivi sasa inafanya vizuri sana hata kwenye platform ya YouTube ni nyimbo ya Nimegaili Kufa. Nimegaili Kufa kutoka kwake Dulla Makabila. Dulla Makabila tupo naye kwenye Sauti za Busara Festival Zanzibar. Namaanisha kwamba atashiriki. Dulla, mambo vipi?
Shwari.
Sasa mbona unacheka eh?
Nimefurahi kuona.
Nashukuru. Pengine watu wataka kufahamu Dulla, umewaandalia nini watu wa Sauti za Busara, kwa sababu ndio mara yako ya kwanza una perform katika jukwaa la Sauti za Busara kama sijakosea.
Mimi kikubwa ni burudani tu, kwa sababu mimi sipendagi sana kuongea bwana. Mimi na kauli yangu nasemaga mdomo koma kazi naongea.
Singeli ni mziki ambao kwanza unahitaji pumzi nyingi sana. Lakini pili, Singeli ni katika Sauti za Busara tumeambiwa kwamba itapigwa live.
Bwana.
Sasa tunataka kusikia kutoka kwa Dulla Makabila ile live, pumzi na tutegemee nini kikubwa cha tofauti kabisa?
Kwa live tutafanya live ni kweli. Na mimi swala zima la live mimi sina ugeni nao, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mkubwa Fella na mimi nimekuwa mkubwa na wanawe. Au ya Moto Bendi nani za kina Mbosso Aslay wananijua vizuri. Mimi ni mtu ambaye naimba sana live. Na ndio muziki nilikuwa naimba live mimi nilikuwa nafanya Bongo Flava. Baadaye nikaja kuchange kutokana na upepo wa muziki ulivyo. Ila mimi chimbuko langu kabisa naimba Bongo Flava, ndio maana hata ukinitazama melody zangu, lifestyle yangu sifanani na wasanii wa Singeli. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa live mimi nitafanya live na niwaahidi kwamba nitafanya kitu kizuri.
Wasanii wa R&B wanatoa sana album, lakini the same tumeona wasanii wa hip hop, Darasa ametoa album yake juzi hapa. Hatujaona msanii wa Singeli akitamani kufanya kitu kama hicho au akifanya kitu kama hicho. Kwako wewe hili unalizungumziaje? Kwa sababu pia wewe ni mwimbaji wa nyimbo hizi za Singeli.
Kwa swala zima la album, kiukweli ni plani ambayo tulikuwa nayo, ila tu mambo yakabadilika hapa katikati, makorona na nini yakavuruga vitu, lakini ni swala ambalo lipo na ni muhimu kulifanya kwa sababu magoma yako mengi na lazima tufanye hivyo, umeona? Ya, ila tu kuna vitu vilikuwa vimeingiliana na lakini naamini tukimalizana mambo ya Sauti za Busara tutafanya.
Kwa hiyo tutegemee mwaka 2021 kuona album ya Singeli kutoka kwa Dulla.
Ya, inawezekana. Inawezekana. Na ndio plani ambazo zipo. Yaani ulichokifanya ni kama vile ulichungulia kwenye kikao chetu. Jamani, mambo ndio yatakiwa.
Okay, tunataka kufahamu Dulla bwana, ndoa lini? Maana tumeonaona kuna drama za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini. Ndoa lini?
Hilo swali umelitoa wapi? Soon tutaoana tu. Mungu akipenda nitaoa.
Soon kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mwezi wa tatu, mwezi wa pili. Wadau wako wewe ni kioo cha jamii.
Naposema kwamba Mungu akipenda namaanisha mimi nitapanga ndoa tarehe 22. Kumbe Mungu amepanga niondoke tarehe 21 asubuhi nife. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nasema soon Mungu akijalia nitaoa. Yaani wewe unaweza kupanga lako na Mungu akapanga lake. Wewe unapanga wewe tarehe 21, kumbe Mungu akapanga mmoja wenu amchukue tarehe 20, kama sio wewe mwanamke, kama sio
Sasa kwenye ile mipango yako uliyopanga wewe kabla ya Mwenyezi Mungu,
Ile yangu mimi kiukweli bado sijapata tarehe muhimu, ila tarehe maalum sijapata, ila ni mwezi wa pili, sawa, mwezi wa pili kabla ya tarehe 20.
unajivunia mahusiano yako ulionayo hivi sasa kwa asilimia ngapi?
Kwa 100% naweza kusema. Na hata siku moja sikuwahi kufikiria kama ningeingia kwenye mahusiano ambayo yangenifanya niwe na furaha kiasi hiki. Yaani nishakuwa na mahusiano mengi mengi mengi, nisikatae. Hata mwanamke wangu anajuaga mimi ni changu doa zamani. Ila mpaka nimeamua kutulia na yeye, ni mahusiano ambayo yananipa furaha sana, yani siwezi kuelezea.
Wapo wanasema bwana, ukianza kutaja wasanii wa Singeli kuna msanii mmoja yeye bwana anapenda kulelewa.
Yaani Dulla umeingizwa kwenye hili group la ganda la ndizi. Sasa nataka ulizungumzie hili.
Mimi sipendi kulelewa, ila mimi napenda na wanawake wenye hela. Yaani nakuwa na wanawake wenye hela. Umeelewa? Sio kama napenda kulelewa, mimi silelewi hata siku moja.
Kwa hiyo wewe ndio unawachagua, wao wanakuchagua.
Tunachaguana. Sisi inatokea tu jinsi ambavyo ukipewa kibuyu jinsi ambavyo unanuia. Ukinuia upate vibibi utapata vibibi. Ukinuia upate vitoto utaenda jela. Yaani jinsi ambavyo
Tutegemee siku yoyote labda Dulla anaweza akasajiliwa kumuona yupo sasa rasmi kwenye lebo ya Wasafi.
hilo swali sasa tungemuuliza meneja Salam.
Wewe sasa hata dalili dalili umeziona?
Mimi mwenyewe niliuliza hilo swali. Tena niliuliza meneja Salam, kama mimi meneja Salam mna mpango gani na mimi? Meneja akajifanya kalewa nini, karusha rusha mada, lakini kwa sababu ni familia nafurahi, yani sijasainiwa kuwa official msanii wao, lakini nafanywa vitu vikubwa. Sasa yani ni kama mtu ambaye naweza kusema wananimiliki. Kwa hiyo ni familia ambayo kiukweli kabisa naweza kusema hata nusu ya ukubwa wangu wao wana mchango mkubwa sana, kwa sababu hata baadhi ya majukwaa unavana na Panda na Diamond na nini, mashow wanazonipa, kwa kifupi wao ni sababu ya mimi kuendelea kuwepo. Nawapenda sana. Yani mimi Wasafi naipenda sana, naipenda sana mpaka wenyewe wanajuaga watu wa nje kwamba Dulla anaipenda mno Wasafi.
Yaani kama ni chawa chawa pro.
Nasemaje? Yani mimi Wasafi, mimi na Baba Levo, Baba Levo kaniacha kidogo tu. Yani Baba Levo kidogo sana.
Chawa yeye kutangulia. Chawa yeye amekutangulia kidogo.
Nani?
Baba Levo.
Baba Levo sana waganga, ana waganga wa tunguli na wa vitabu.
Kwa hiyo sasa hivi tukuite Dulla Nyange.
Eti Nyange unazingua.
Huyo ni Dulla Makabila ama unaweza kumuita Dulla Nyange, maana ni mwanafamilia wa Wasafi ama hivyo amesema Dulla Nyange.
Sawa.
Kwa hiyo tukae tusubiri album moja. Amezungumzia swala la album, lakini pia amezungumzia swala lake la maisha halisi, na maanisha ndoa. Amesema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi lolote linaweza likatokea, lakini amezungumzia pia kujivunia zaidi kwenye mahusiano yake. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital, ndio tulikuwa siku ya leo na interview na Dulla Makabila. Tukutane siku nyingine, wakati mwingine na mtu mwingine.
Hatuwezi kwenda na wewe sababu jaula. Awanangu niwaambie, niwaeleze, we maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Oya.